Na mtazamaji wa Faida Online TV, siku za hivi karibuni tuliripoti taarifa ambayo inahusu ajali ambayo ilikuwa imetokea kwenye maeneo ya kata ya Ziwani, halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Ajali ambayo iliondoa uhai wa mtu mmoja papo hapo, lakini mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Said Meli ambaye ni mkazi wa kijiji cha Mnawene kwenye halmashauri ya wilaya ya Mtwara alipelekwa moja kwa moja hospitali ya rufaa ya kanda ya kusini ya Mitengo kwa ajili ya kupata huduma zingine. Lakini isivyo bahati, siku ya jana ya tarehe 4 ya mwezi wa 5 2026, ndugu yetu Said Meli amefariki dunia akiwa anaendelea kupata matibabu katika hospitali hiyo ya rufaa ya kanda ya kusini ya Mitengo. Mazishi yake yamefanyika hii leo siku ya tarehe 5 mwezi wa 5 2026 katika kijiji chao cha Mnawene katika kata hiyo ya Ziwani, halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia kile ambacho kimetokea, kushiriki mazishi yake. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field. Tukazungumze na kijana ambaye siku ya kwanza tulizungumza naye na alitupa maelekezo na alikuwepo katika eneo la tukio, na leo pia yupo msibani na anatoa maelekezo pia ya pili akielezea kile ambacho kimefanyika na namna walivyopokea kama vijana wenzake.
Kwa majina naitwa Sikidibwa Saidi Sikidibwa, ni mkazi wa Ziwani Nambeleketela. Hii imekuwa kama tunamalizia baada ya ile ajali ambayo ilitokea Ziwani na ndugu yetu mmoja kufariki na yule muhanga mwingine wa ajali Saidi Meli, leo ndo safari yake ya mwisho hapa. Kama unavyoona tuko kwenye kijiji cha Mnawene, tunakuja kumalizia kumwaga ndugu yetu Saidi Meli. Alikuwa hospitali ya Mitengo pale na alikuwa chumba cha ICU. Kwa hiyo tukapata taarifa majira ya saa 11 alfajiri ndugu yetu hatuko naye tena.
Mimi naitwa Ismail Hassan Meli, ni mkazi wa kijiji cha Mnawene. Marehemu ni ndugu yangu wa baba mmoja, ikiwa kama mimi ni kaka yake. Aliogonga alienda, yani alichukuliwa akafikishwa kituoni. Kwa mimi binafsi sijamuona hata siku moja kufika hospitali. Hajafika mtu yeyote kutupa msaada. Ushauri kwangu mimi hao waliogonga, yani angalau waje ili kutupa msaada kidogo. Mdogo wangu ameacha familia, ameacha mke pamoja na mwanawe ambaye mwenye umri kama miezi 4 hivi.
Kwa majina Sala Muhammad Meli, mkazi wa kijiji cha Mnawene. Huyu marehemu ni mwanangu, mtoto wa kakaangu. Huyu ilikuwa na msaada mkubwa tu kwenye familia. Naomba serikali iweze kufuatilia swala hili ili tuweze kupata haki yetu.
Kwa majina naitwa Godfrey Salikulu, ni maarufu kwa jina la Gaza. Ni aliyefariki ni mwanafunzi wangu, alianza form 1 Ziwani Sekondari toka 2015 na akahitimu mwaka 2018. Ni very decent person kwa kweli, ni mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea toka tukiwa shule, na hata alivyokuja mtaani alikuwa ni mtu ambaye kwa kweli hana makuu. Ni mwanafunzi aliyesoma vizuri, lakini pia alivyokuja mtaani akawa mtu mmoja makini sana. Mimi namtambua kama ni kijana mmoja shupavu, makini na ni mwajibikaji. Akiwa shule alikuwa anacheza mpira, ni mchezaji tulikuwa tunamtegemea kuanzia ngazi ya shule, kata, wilaya mpaka mkoa wetu, na alikuwa anashiriki hata michezo ya UMISETA ngazi ya taifa. Ni kijana ambaye alikuwa ni mchapakazi na ni mwajibikaji. Kwa kweli tumepoteza mtu ambaye kama wanavyosema Mwenyezi Mungu huwa anawachukua watu wema. Ni kijana mshupavu, mkakamavu na anawajibika sana.
Kwa majina naitwa Musa Ali almaarufu Faki, ni mkazi wa kijiji cha Mnawene, kata ya Ziwani. Ni huzuni kubwa sana ambayo imetufikia sisi kama wana kijiji cha Mnawene, lakini pia tuwaombe madereva. Ingawa mimi mwenyewe ni dereva, lakini madereva saa zingine huwa tunajisahau. Tunajisahau kutokana na labda kwa usingizi, kutumia safari ndefu hujalala, afu bado unaendelea safari, au lingine kutumia vinywaji vikali.
Naitwa Alipi Bakari, mkazi wa Ziwani Msakala. Tulikuja kumzika mdogo wetu, ndugu yetu, rafiki yetu, bodaboda wetu. Kwa kifupi ni kijana mdogo, anasikitika sana.
Naitwa Fatuma Msele Mwabdala, diwani wa kata ya Ziwani. Tumeupokea huu msiba kwa masikitiko makubwa, kwa sababu huyu aliofariki ni kijana mdogo ambayo ni taifa la kesho au taifa la leo.
Kwa hiyo ni vijana ambao tunawategemea, ni nguvu kazi, lakini wametutoka. Hiyo yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini kifo hiki kimesababishwa na ajali, na hizi ajali huwa zinatokea kwenye kata ya Ziwani pale lile eneo la sokoni, kwa sababu pale ile barabara ni kubwa ambayo inapita magari makubwa yanakwenda Msimbati, lakini wakati huo ile barabara pale ni barabara kubwa ambayo ni barabara ya TANROADS. Kwa hiyo tunawaomba sasa TANROADS waje waangalie pale lile eneo kama kuna uwezekano wa kufanya chochote, labda kuweka bounce zile kwa ajili ya usalama zaidi, waje wafanye hivyo.
Naam, moja kati ya ushauri ambao tumeupata katika siku hii ya leo ni kuhusiana na madereva kuchukua tahadhari wakiwa barabarani. Lakini ndugu yetu huyu amezungumzia kwamba wagongaji hawajafika hapa kwa ajili ya kuweza kutoa msaada wowote, wala hospitali hawajaonekana. Hivyo basi wameomba kama kuna uwezekano basi waje kwa ajili ya kuweza kuona namna ya kufanya. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field. Mwisho tumeambiwa kwamba marehemu ameacha mke na mtoto mmoja mchanga. Asante na kwaheri.